E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na LADYNAA pamoja na kama nilivyokuambia kwamba LADYNAA bwana amefurahia sana kuvunjika kwa ndoa ya Diva the Boss pamoja na mume wake Abdurazak Salumu, Shekhe Abdurazak Salumu, na amefurahia mno na anacheka sana, anamcheka Diva the Boss kwamba akome, alijidai sana, alijifanya sana, alijinyongorota sana, kwa hiyo akome kabisa. Unaona bwana, sasa nimeanza kwanza kukuletea kitu ambacho LADYNAA aliweza kuposti cha Diva the Boss cha zamani, ambapo alikuwa anafanya interview na mume wa Diva the Boss akawa anasema hivi.
Na huyu siku mimi namwacha, ni mimi nakufa au yeye anakufa.
Kuna mwacha.
Ni mimi nimekufa ama yeye kafa, lakini still pia sitomwacha, hataolewa tena mpaka mimi nikutane naye tena kiama.
Don't miss Refresh.
Unaona bwana, so hiyo ni video ya kwanza ambayo LADYNAA bwana ameweza kuposti, lakini pia hakukomea tu hapo. LADYNAA bwana akaja tena akaposti tena video nyingine ya Diva the Boss akiwa anazungumza na Abdurazak. Nadhani hapo alikuwa hawajaingia katika mahusiano.
Me, I love money.
I don't understand why you so into money.
I love money like yani hamna kitu mtu ataniambia.
Mimi nachokisoma from you, hujapata mtu akakupa mapenzi mpaka ukapagawa.
Nimepata, lakini mimi mapenzi yanisaidia nini kwenye haya maisha sasa hivi?
Hujapata Diva. Hujapata. Hujapata. Siku utakayopata utaona hela ina thamani.
Nakwambia hivi, mimi
And don't ever try me. Kwa sababu nitakufanya uone hii dunia yote ina thamani. I'm telling you. Kwa sababu love is everything. Love is everything.
No, I love money. Yeah, there's love, but money comes first to me. Mi napenda hela. If you want me to love you proper, give me money.
Mimi nawalaumu watu ambao washawahi kuwa nawe kwenye mahusiano.
Mi mwenyewe nawalaumu.
Kuna kitu hawajawahi kukufanyia, kuna kitu hawajawahi kukupa, kuna kitu hawajawahi kuwekeza kwako inapotakiwa. Na ndio maana huoni thamani ya love.
Hiyo ni interview ambayo bwana LADYNAA ameweza kuposti, na hapa tu akaja akaandika kwamba na hapa akaja akasema kwamba but Diva the Boss, you said you also love money. Then why are you blaming your husband to love money? We all love money. Anasema by the way, shida ilianzia hapa baada ya kipindi wakachakurana. Akacheka kwelikweli, anasema mambo ni mengi kwelikweli, ni muda tu ndo hautoshi. So anasema shida ilianzia hapo, lakini pia LADYNAA hakukomea hapo, akaja akaposti tena hapa video ya mwanaume huyu Abdurazak akiwa anazungumza hapa mambo yake ya mapenzi, alafu akaja akasema kwamba Abduli ni Muislamu, he is allowed kuoa tena jamani. Na kama kumroga huyo mama Diva the Boss Lady mwenyewe alienda kwa huyo kaka kuroga, ndo na wewe akakuroga. So my friend, keep quiet. Wacha sindano ikuingie. Remember you did that to Esma Platnumz wakati yuko na Petimani, ukamuumiza sana Esma. Now it's time to pay back. Anasema kwamba anyway, jamani, jamaa naye ni muongoongo sana. I knew this would happen. I was waiting with my hands open. Anasema kwamba karibu chama cha usingo Diva the Boss. Naona bwana, huyo ni LADYNAA ameweza kuandika ujumbe huo kwenye akaunti yake Instagram. So anasema kuna ujumbe ambao ameweza kutoa Diva the Boss kwamba huyu Abdurazak ameoa jimama, ameroga jimama huko, linampatia pesa kwelikweli. Kwa hiyo LADYNAA anasema kwamba Abduli ni Muislam na he is allowed kuoa tena jamani, na kama kamroga huyo mama Diva the Boss Lady mwenyewe ulienda kwa huyo kaka kuroga na wewe akakuroga uko uko my friend, so keep quiet. Pia akaja akasema mbona umevalia sana hili swala njuga, kwani wewe linakuhusu nini? LADYNAA akaja akasema linanihusu mno. Yakaja akasema kwamba tumeshapata story nyingine, kwa hiyo Diva the Boss alitembea na Petimani wa kuache du. Huyu akaja akasema kwamba kisa juu ya kisa, kwamba kisa juu ya kisa. Huyu akaja akasema utamu kunoga, kwa sababu kwamba alisema akimwacha ni yeye afe au dada afe. Sasa tunasubiri msiba, sijui yupi atatangulia mbele za haki. Huyu akaja akasema kwamba malipo ni hapa hapa duniani, kwa sababu kwamba mimi Diva the Boss aliniblock cause niliongeaga mbaya juu ya huyu mtu.
Akaja akasema kwamba we kiboko yako ni Zari tu. Naona unamtaka hivi Abdurazak. Kwa sababu kwamba sasa unataka kuvuruga amani ya kina Dangote. Anasema kwamba unaanza kufanya kwamba unaanza kujifanya ni mtetezi wa Esma. Yakaja akasema kwamba huyu bwege anajua jinsi ya kuwadanganya watoto wa kike aisee. Yakaja akasema huyu jamaa ni muongongo kweli, hata macho yake anaonesha dhahiri kwamba jamaa ni muongongo sana. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema mimi namjua Abdurazak vizuri mno tangu mwaka 2014 tena na habari zake zote ninazo. Mambo yake achilia mbali pesa, anatamaa mpaka ya mwili. Waulizeni wadada ambao wameenda kufanya dua kwake watawaeleza. Mimi nilikuwa na chukia nikiona clip zake anajifanya mume mwema, mtu mwema, hana lolote huyo. Namdai pesa zangu mpaka leo na nilimwambia mpaka kiyama siwezi kumsamehe. Naona bwana, so huyo ni binti mwanamke ambaye analalamika pia kwa sababu kwamba kwani alitoka na wewe hakukulipa nini? Akaja akasema kwani mtu kufanyiwa ubaya mpaka mtu utembee ufanye mapenzi? No, ni amekula pesa yangu tu. Akaja akasema da, una uchungu hadi leo. Akaja akasema pia kwamba anasema kwamba mchawi wa mwanamke ni mwanamke mwenzie. Anasema sasa kufurahia matatizo ya mwenzio si uchawi huo jamani. Akaja akasema wanawake wote mnafanana, ndivyo ilivyo. Kwa sababu kwamba lione vile kushadadia ya wenzako wakati ya Zari Boss Lady amekushinda fyu. Anasema kama si uchawi ni nini huo? Uliambiwa mchawi si lazima apae na ungo, no. Akaja akasema nashukuru umeliona hili. Mimi nilimhurumia, kumbe shetani kavaa mabawa. Anasema kwamba kama malaika jizi kabisa lilikomeshwa na Zari Boss Lady. Akaja akasema Zari kiboko yake. Akaja akasema tena sio kiboko yake tu, ni kungwi aliyemfundisha kunyoa sehemu zake za siri vizuri. Anasema kwamba tulikaonea huruma, sasa hivi anakuja juu kama moto wa kifuu. Anasema kwamba na hili mimi pia nitakula naye sahani moja mpaka kieleweke. Bwege kabisa huyu mchuro kumbe.